Tuuliza ya kwamba tujenge a modern stadium hapa katikati ya town. I send my people, governor, hiyo stadium tunataka kumaliza before December. Modern stadium tumeweka hapo karibu milioni 950. We want to do that stadium, ndio wakati tunabadilisha ile jina iitwe Raila Odinga Talanta Stadium kule Nairobi, tuwe na stadium pia hapa Kisumu. Najua tuko na stadium pale, lakini kidogo iko chini. Pia ningependa kusema ya kwamba hospitali ya level 6 mliosikia ikizungumziwa hapa, we have taken over that hospital. We are now using national government resources to run that hospital. And I want to thank Professor Anyang' Nyong'o. Unajua kuna watu wengine hawaelewi ya kwamba the partnership between the national government and the county government is a constitutional imperative. It is what the constitution envisaged. So that because hakuna watu wa national government, hakuna watu wa county government, wa Kenya ni wale moja. We're just serving people from different categories. So thank you very, very much, Professor, for agreeing to work with us on that. And I want to commit to you that we will improve that facility and make it a truly level 6 facility. Si ndio? Alafu sasa Professor, wewe utashughulika na Kisumu Referral Hospital, lakini pia pale nitakuja nikusaidie. Nimetafuta pesa kidogo wakati niligawagawa, nitakusaidia milioni 400 ya kuimprove that Kisumu. Nimeambia huyu mbunge huyu Oron ndio alikuwa ananisumbua sumbua. Hii makelele mingi ya Oron ni ya nini? Eh? Hii power anatafuta power gani? Anatafuta vile vile nitakuwa kule Siaya kwa sababu watu wa Siaya waliniuliza tujenge paya kama ile tulijenga Homa Bay. So nitaenda huko Usenge tuanzishe, tumepata milioni 500 ya kujenga paya pale. We have also a very large program. We have a big program on the blue economy. I'll be launching some fish landing sites. Tumesema tujenge fish landing sites 10 along this from Busia to Migori. So we'll be doing that na mambo mengine mengi as we develop this great city and this region as well. Kwa hivyo wacha nisiseme sana. Kuna mambo matatu huyu SG wetu alisema. Kwanza alisema maneno ya basi. Hii basi ni kitu kidogo, nyinyi tafuteni basi, mimi wachana na yeye. Opiyo, huyu waziri wangu huyu Opiyo Wandayi akuje afanye harambee ya basi, amalizane na basi hiyo ni, si ndio? Si ndio? Opiyo amesikia. Sasa wewe ukuje upange watu kidogo hapa ununue hiyo basi inasemekana. Mumesema ya kwamba tujenge msikiti inaitwa Jamia Mosque mahali fulani hapo katikati ya town, eh? Haya, hiyo nitawapatia milioni 20 ya kuanzia, ndio mnitafutie. Haya, haya, Alafu mutapanga harambee, si ndio? Mtapanga harambee tena ya kuja kusukuma hiyo maneno. Niko na mawaziri katika baraza langu la mawaziri ambao ni Waislamu. Nitawatuma hapa wakuje sasa wafanye harambee ndio tusukume hiyo msikiti kabisa mpaka ijengwe. Maneno ya affordable housing. Mmesema affordable housing, si namna hiyo? Sasa maneno ya affordable housing, manyumba niko nayo tayari, pengine nyinyi mshindwe. Ninajenga nyumba hapa 15,000. Kwani mnafikiri hiyo nyumba ni ya nani? Ni yenu. Ni yenu. So Bwana SG, panga hawa Waislamu wajipange na hiyo nyumba hapo ni shilingi, kuna nyumba unalipa kila mwezi shilingi 4,000 kila mwezi, 4,000, na alafu nyumba inakuwa yako. Bado unatafuta nyumba nyingine kuliko hiyo? Na hiyo ni hiyo nyumba iko ghorofa namba 19, 10, 20. Hiyo ulisema unataka mahali iko hewa, hiyo iko huko tayari. Kwa hivyo nyinyi mjipange. Iko nyumba unalipa 4,000, iko ingine unalipa 6,000, iko ingine inalipwa 10,000, iko ingine inalipa 15,000, hata ukitaka 20,000 iko. Kwa hiyo 15,000 units iko hapa. Lakini hakuna mtu atakuja kwako kukuambia wewe lazima ujitume. Enda kwa mtandao saa hii. I think it is *832#, or is it the other way around? Oh, hamuna simu? Simu yenu ilienda wapi? Sala. Haya, nitawaambia wale watafute masimu yenu. So mjipange hapo bwana SG, jipangeni hapo. Mwisho kabisa, mimi nimefurahi sana kufika hapa kwenu. Nimeshukuru sana kwa ushirika wenu, vile mnatuombea, mnaombea taifa letu la Kenya. Msiwajali wale wengine, wale nitawashughulikia. Wale wa kutusumbua, wale wa pepo mbaya ya ukabila na chuki, wale nitawashughulikia. Si ndio? Unajua wale wamenitukana mwaka 2 mfululizo, for 2 years. Wamenitukana for 2 years mfululizo. Juzi nimewajibu siku moja, na hata sikuwajibu, niliwaambia tu tabia yenu si mzuri, kaeni namna hii, wacheni wizi ya kuibia mayatima na wajane. Hiyo ndio wizi mbaya zaidi. Wacheni mauaji ya wasichana, watoto. Nimewaambia wakuwe na nidhamu, chakula wapunguze, wasikule sana. Sasa hiyo nimesema iko makosa wapi hapo? Makosa iko wapi? Mimi sijatumia lugha ya matusi, wao ndio wananitukana. Na shida wao ndio walianzisha. Nilijaribu kuwaeleza, jameni, wacha tushindane kwa sera, tushindane kwa maono, tushindane kwa mpango, tushindane kwa ajenda. Wakasema hawana ajenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango. Ati mpango yao yote ni William Ruto. Sasa what was I supposed to do? Ningefanya nini? Hawataki tushindane kwa sera, hawataki tushindane kwa sababu they don't have. Hawana mpango, hawana agenda. Wanataka tu majibizano kati yangu mimi na hawa. Sasa nikawajibu tu kidogo, nduru wameanza, oh, body shaming, sijui nini, sijui nini. Kwani kuambia mtu enda kwa gym na upunguze chakula ni body shaming? How is that body shaming? Surely.
Ama namna gani? Si walikuwa wanasema mimi nimekonda. So I was explaining to them how to reduce weight. How is that body shaming? Ama namna gani? Tunaelewana? Nilikuwa nasikia wakiongea sana mambo ya wizi na mambo ya mauaji. So nikawaambia wizi ile mbaya zaidi ni ya kuibia wajane na kuibia mayatima. Wacheni. Ama namna gani? Kwani hapo iko makosa? How is that wrong? How is that unpresidential? Wale wengine ambao walikuwa wanaongea mambo ya mauaji, nikawaambia nyinyi mumeua Wakenya wengi, mumemwaga huko Yala, mumeua wasichana, watoto, mumewaua, mumewafanyia mambo mabaya, wacheni. How is that unpresidential? Kwani kwa makosa kuambia watu wawache mambo ya kuua wengine? Yeah. So na bado nimesema 1% of my time nitatumia kudeal na hawa watu, kwa sababu mnasema ni wanyoroshe, ni wanyoroshe hawa, wawache kuua wasichana wetu, wawache kuweka watu River Yala, wawache kuibia wajane, wawache kuibia mayatima. Nitawaeleza mpaka watakipata. Yes. Tunaelewana? Lakini 99% of the time mimi nitakuwa napanga mambo ya reli, napanga barabara, napanga matibabu, mambo ya kilimo, masomo ya watoto, lakini 1% inatosha hawa watu ni deal na hawa. Kwa hivyo otherwise, watu wa Kisumu, asanteni sana. Mimi nawapenda, nawajali, nawatakia heri. Mungu awabariki na tutakuwa hapa pamoja. Asanteni sana. God bless you.